Punga sindano paka wanavimba. Yeah. Natunga vesi na cha kesi kwenye stero na wachia stress pongo feki wanaivua kapero loko feki na kikina namba moja boko baki beki nyuma we umevuja linda lindo nunda nilipojala pande zako kichwa nyundo mapigo napiga papo kwa papo judo ngumi na saga kama mashine haya mapigo ni noma rudi darasa ukasome we unamkubali heti baba mkata viuno doto jibwa kali na meza baba nacha miguno cheza katika binuka gara boloka na buruza kiuhakika sanuka nunda na foka sina wasi wasi kabisa nateleza juu ya miti kama joka la kilisa. Habibu jina lake, sikiza stori yake maisha yake, nini kimefanya mpaka date. Habibu jina lake, sikiza stori yake maisha yake, jenge kwa wewe ungefanyaje? Habibu jina lake, sikiza stori yake maisha yake, nini kimefanya mpaka sote. Habibu jina lake, sikiza stori yake maisha yake, jenge kwa wewe ungefanyaje? Anaitwa Habibu, tumeishi naye mtaa mmoja kama ndugu, Mwanza sita sehemu moja inaitwa Magu. Alikuwa mpole, mcheshi na mstaarabu, kifupi alituongoza kwenye swala la adabu. Miaka kama saba tukapotezana usoni, alituacha Mwanza kaenda Arusha masomoni. Siku zinapita tunapata salamu zake kwamba yuko fresh na anapiga buku mwake. Shule kamaliza kaza kutembea mikoa, leo yuko Tanga, kesho kutwa yuko Mbeya. Ghafla binifu kakutana na Jimama, Habibu kachanganya Mbeya nzima kawa na jina. Yeye ndo yeye, wengine hawasemi kitu, iwe mchana iwe usiku, menyu yake supu kuku. Mambo safi, akakabidhiwa ndinga kwa tamaa ya ngono, mademu akaanza kuwapanga huku na kule. Jimama akapata stori kuwa anahudumia alafu anakula vigoli ndani ya kukariki. Jimama mawazo tele, Habibu ana bali, Habibu jina lake, sikiza stori yake maisha yake, nini kimefanya mpaka adate. Habibu jina lake, je je chi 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 ja stori nzima, yeah. Stori nzima yake maisha yake, nini kimefanya mpaka adate. Habibu jina lake, sikiza stori yake maisha yake, jenge kwa wewe ungefanyaje? Habibu jina lake, sikiza stori yake maisha yake, nini kimemfanya mpaka sote. Habibu jina lake, sikiza stori yake maisha yake, jenge kwa wewe ungefanyaje? Anaitwa Habibu, tumeishi naye mtaa mmoja kama ndugu, Mwanza sita sehemu moja inaitwa Magu. Alikuwa mpole, mcheshi na mstaarabu, kifupi alituongoza kwenye swala la adabu. Miaka kama saba tukapotezana usoni, alituacha Mwanza kaenda Arusha masomoni. Siku zinapita tunapata salamu zake kwamba yuko fresh na anapiga buku mwake. Shule kamaliza kaanza kuitembea mikoa, leo yuko Tanga, kesho kutwa yuko Mbeya. Ghafla binifu akakutana na Jimama, Habibu kachanganya Mbeya nzima kawa na jina. Yeye ndo yeye, wengine hawasemi kitu, iwe mchana iwe usiku, menyu yake supu kuku. Mambo safi, akakabidhiwa ndinga kwa tamaa ya ngono, mademu akaanza kuwapanga huku na kule. Jimama akapata stori kuwa anahudumia alafu anakula vigoli ndani ya kukariki. Jimama mawazo tele, Habibu ana habari ya misele kama shule. Habibu jina lake, sikiza stori yake maisha yake, nini kimemfanya mpaka date. Habibu jina lake, sikiza stori yake maisha yake, jenge kwa wewe ungefanyaje? Habibu jina lake, sikiza stori yake maisha yake, nini kimemfanya mpaka date. Habibu jina lake, sikiza stori yake maisha yake, jenge kwa wewe ungefanyaje? Siku zinaenda, Habibu hana habari, siku akichelewa kulala nje au ni hatari. Jimama kaskuti kaona mambo ya kibwabwa, vipi adharaulike wakati ana jina kubwa? Kachonga mchongo, polisi wakamkamata, wakamweka mabusu na kumpa kesi ya kubaka. Wazazi presha low juu baada ya kusikia kwamba Habibu wao anateseka bila hatia, ila watafanya nini? Kwani mfukoni wamefulia. Labda kidogo wafanye kumwombea Habibu, yuko mabusu anateseka ile deile, akili anayo ila tamaa aliweka mbele. Jimama na kaza hataki kuifuta kesi, ni bora ingefungwa ngoje msamaha wa Rais Habibu. Yuko mabusu mpaka sasa napokea mwaka mmoja na nusu mahakamani hajaingia. Habibu jina lake, sikiza stori yake maisha yake, nini kimefanya mpaka date. Habibu jina lake, sikiza stori yake maisha yake, jenge kwa wewe ungefanyaje? Habibu jina lake, yeah. Kurasa tatu sio, kurasa tatu sio, kurasa tatu zinazonipa maujanja, kurasa tunasimamisha viganja, kurasa tatu zisikize kwa makini, zipenye masikioni ili usikie tunasema nini. Kurasa tatu zinazotupa maujanja, kurasa tunasimamisha viganja, kurasa tatu zisikize kwa makini, zipenye masikioni ili usikie tunasema nini. Kurasa nasa visa vingi na mikasa, pata hamasa masika, bado hujachelewa sasa. Moja mpaka tisa, 10 ndo mwisho kabisa, na dunda na nesa nunda, macho tapitisha wenge, huoni mbele, tungo zako hazina shule, unapiga kelele, jasikia mtazamo pande sele. Hili somo bure, isome kama shule.
Haraka kuharakisha, sitaki misala Wema na Kajala bado visa. Vesi chafu na zikaza kama buti, shambulizi kasi yafu zinang'ata kama nyuki. Wajisifu ila kwangu furukuti, ngoma ni China, tamba kama dume itakuwa bado hofu sina. Kula saa tatu patatu toka patupu kopo na kula saa tatu silewi nikanywe supu. Natunga tungo zaidi anavyotunga mimba na wadunga wa mapunga sindano mpaka wanavimba. Natunga fesi na cha kesi kwenye sero na wachia stress pongo feki wanaivoka pero loko feki na kikinga namba moja weni boko baki beki nyuma wa umevuja linda lindo nunda nipo jala pande